Nashukuru délégation yetu kutoka kule juu kwa kutuletea vyombo ambao tulikuwa nalia muda wa siku mingi kwa kupasula barabara yetu ya kutoka tangu mto Lubila hadi kwenda Mlombozi kupitia njia ya Isoga. Na kwa mapokezi kamili na furaha tunao ya kupokea vyombo ambao tulilia siku mingi, tunawashukuru na tunawakaribisha na sehemu ya Sombe hii kwa niaba ya muji wa kwanza village ya Igazi, tunawapokea kwa kuingia ndani ya groupement yetu ya Bashimwenda. Mimi ninajibu kwa jina la Byamungu Bita, ninakuwa chef wa adjoint wa village yetu ya Igazi. Tunakuwa pia pamoja na titulaire wetu ambaye anaitwa kwa Amuli Tulamya Lukulu, tunakuwa naye pamoja hapa, pamoja na mwandishi wetu Wenga kama Lebo ambaye anakuwa pamoja na sisi, pamoja na mzee Deni Mbumbi na wengine wote ambao wanatushiriki kwa furaha kubwa ya mapokezi ya kuwapokea wandugu ambao walituletea vyombo yetu kwa furaha kubwa.
Unamkamata aje?
Tunasema asante.
Ndio kitu tulikuwa tunalia.
Sema.
Ni mshangao mkubwa, kitu yenyewe ilikuwa ndoto itakuwa réalité hapa mbele. Tunafika, mtusaidie sana. Wakati tunaleta vyombo na nyie mtumikishe kazi ya mikono ya uzito Mungu alitupatia. Na kwa mwisho pale mbele kuna faida kubwa. Si watoto wenu ambao mlituma huko ngambo ya mto, sivyo? Ndio. Tuna antuka omwe tulale njala kama tunauza hata besh kusudi tutoke mwe kasara. Tunashukuru sana kuwapokea na chakula yetu iko saa, sie wengine ni hatari. Sasa alishakufa mwe hewa yetu ya corona na kukuta na jamaa hivi tuko sasa inapona na ndio dawa. Mungu awabariki, lakini tunawahimiza uwe na 2 mètres asubuhi unalamukia 5 heures unaenda fanya kasalungo kadogo eh? Ile yenyewe mtu anatosha tarudia alalonge. Tuna mawazo mengine ndio mtasema hata tu ite barabara ngita uli mtu ali nditabusa tabibe eh? Ngita uli mtu ali nditabusa mwa avenir mpaka kutaonekana kama mtu yenyewe itakuwa inafanya transport ya watu mkishafikisha ile barabara kwa chef. Na mimi nabasiri hivi hata iko anasema pale pesa iko anatuambia mimi ndio coordinateur si vile. Mimi nawaambia tukishafika Mwamulolwa tutaendelea mpaka kule mbele mbele ya kuendelea mbele. Kwa kwanza tuisha matérialiser kwa mtu gari déjà yenye itakuwa inaacha watu wanatoka nani Kitutu mpaka kwa Mulolwa kwa kadesha kama mtu gari katakuwa na babeba pale kusudi ile barabara isifungane. Ndio assurance yetu nacho tunawapatia. Mimi ni Mikalano Kiliongela Nibelekea Mwenda, coordinateur wa association yetu, na Mungu wa mbingu ambao tunaomba na wababu zetu wana wako nasikia maombi yetu, wabariki na ushirika wetu uendelee. Amina.
Asante sana, tunashukuru.
Na kuko wengine anaweza leta.